Hey. Halo. Halo tena, halo tena. Ni shida. Ni shida. Na shetani anakuja kama unateseka hapo ulipo na unakubali sasa watu hawa ndio walioibiwa, watu hawa ndio waliotekwa, watu hawa hakuna usamehe rudisha. Umekaa tu unasema Mungu hajapenda, mimi nimekula mateso tu. Itakuwa ni hapa ni watu wa familia yetu kwa wanafuatilia. Haya ni maroho ya mababu yanafuatilia. Oh, nimeomba mateso. Oh, Yesu nikae. Yesu ni uvumilivu. Niumbie unaona nyumba zako. Yesu nipe uvumilivu. Mateso haya mpaka lini? Yesu nipe uvumilivu. Wewe acha mambo hayo. Yageuka akafanye kazi. Yageuka akafanye kazi. Bwana ataachilia baraka juu yako. Ninasema tena, huhitaji kuvumilia mateso, unaweza kubadilisha, ni kubadilisha. Haleluya. Acha wewe. Nipo uvumilivu. Uvumilivu. Haleluya. Mstari wa Mithali 13:22 asema, asa mtu mwema huachia wana wa wanaye urithi, na mali ya mkosaji huwa akiba ya mwenye haki. Mama ke, mtu anaachia nini? Urithi. Sasa muulize mwenzako, usimuulize lakini asije akakukasirikia. Mwenzangu, unakaa nyumba ya kupanga mpaka leo. Sasa huo urithi unamwachia mtoto wako ni kitu gani? Naomba sijui kama nielewa jamani. Wazazi kila tunachokifanya sio kwa ajili yetu sasa hivi. Ni kwa ajili ya nani? Ya watoto. Sasa wewe pesa hii chumba kwa chumba kimoja. Kanyanaje ya kupanga chumba kimoja hicho cho watu saba mnakaa pale mnapigana vikumbo pale. Hivyo hivyo mnapigana pale pale. Hivyo hapo umeng'ang'ana ndio utamwachia mtoto wako kitu gani? Na unaendelea tu miaka na kwenda. Ndio hiyo hicho ndicho ambacho shetani amefanya. Ndicho ambacho adui kakamata watu wa Mungu wamekaa, wanaenda tu. Wanaenda tu. Umefungwa. Lazima kwao mashimo wametekwa. Lazima ukatae. Lazima useme oh, shetani amekamata uchumi wangu. Haleluya. Mama Glory, haleluya. Unaweza na wewe ukaendesha gari lako, inawezekana. Wala hitaji miujiza, gari itashuka kutoka mbinguni. Unafanya tu kazi. Na mama mmoja ambaye alikuwa anauza mchicha, anauza mandazi, kasomesha mtoto wake kwa mandazi. Wale watoto wamesoma. Sasa hivi yule mama kajenga nyumba yake na mandazi. Inawezekana. Ukafanya kitu na chapati, chapati tu kapika. Mungu akaekea upako ule chapati. Wakati mmoja mtumishi wa Mungu Mwakasege akasema mambo yalikuwa magumu sana. Akamwambia mke wake, kwa nini tusifanye ka biashara kadogo? Wakafanya ilikuwa ni biashara mandazi, wakapika mandazi, kati ya mandazi au chapati, sikumbuki vizuri. Wakapika mandazi hayo mengi, lakini wanasema hakuna hata andazi moja iliyonunuliwa. Lakini haikuwa tatizo sababu walikula yote na mke wake, wakala. Pika